Suluhu Hassan oye! Wanawake sijawasikia, wanawake oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mgombea wa rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, niliyesimama mbele yako naitwa Rose Cyprian Tweve. Kipekee ni kushukuru sana wewe na kamati kuu kwa kuendelea kuniamini na kuniteua ili niendelee kuwawakilisha wanawake hawa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana kwangu na ni heshima kwa wanawake hawa ambao wameniamini sasa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa, nitaomba niongee machache ambayo umeweza kuyafanya katika mengi ndani ya mkoa wa Iringa. Mheshimiwa mgombea, awamu yako ya sita ilipoanza kazi kwenye taifa hili, umekuwa na jicho la pekee ndani ya mkoa huu wa Iringa. Kwenye sekta ya afya peke yake umetutetea zaidi ya bilioni 46 ambayo imekwenda kuendeleza na kuboresha miundombinu ya hospitali 4 kwenye halmashauri za mkoa wa Iringa. Tumepata hospitali kubwa Kilolo, hospitali kubwa Mufindi ambapo ulikuwepo jana, hospitali kubwa Iringa na manispaa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgombea wetu, katika pesa hizi zaidi ya bilioni 46 tuliweza kupata magari 28, 14 ambazo ni ambulance ambazo zinabeba wagonjwa na 14 zimeenda kushughulika na kubeba na kushughulika katika vituo mbalimbali na hospitali za mkoa wetu. Mheshimiwa mgombea wetu, tunakushukuru sana. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgombea, ulitoa maelekezo mahususi kwa hospitali ya Frelimo iwe na kituo jumuishi ambacho wenzetu wamepata matatizo ya ukatili na ujinsia, kuna one stop center ambayo kuna kituo cha polisi, kuna daktari pale na counseling. Kwa hiyo huyu mtu ambaye amepata ukatili wa kijinsia hasa wanawake na watoto wanapata huduma hii pale Frelimo. Ombi letu Mheshimiwa mgombea, utakapopata ridhaa, huduma hii jumuishi iweze kupata kwenye hospitali mbalimbali ambazo ziko kwenye mkoa wetu. Sasa mimi ni mbunge wa muda mrefu kidogo. Tumekuwa bungeni awamu hii ya sita, tumeona namna Wizara ya Afya ikipambana usiku na mchana kuhakikisha azma yako ya bima ya afya kwa wote inatekelezwa. Na juzi wakati unazindua kampeni zako za urais, umewaahidi wa Tanzania, umewaahidi Wanairinga kuwa ndani ya siku 100 utabeba mzigo ambao Watanzania, Wanairinga, wazee, watu masikini unaenda kuhakikisha wanapata bima ya afya. Mheshimiwa mgombea, utawekwa kwenye historia ya taifa hili kwa ulitumia rasilimali za nchi hii kujali utu na uhai wa Watanzania. Unakwenda kuweka alama, unakwenda kuweka alama kwenye mioyo ya watoto ambao wangekatisha ndoto zao za maisha kwa sababu tu wazazi wao walikosa pesa ya kulipa matibabu yao. Mheshimiwa Rais, Watanzania Wanairinga walikuwa wakielemewa na mzigo wa bima ya afya. Watu wameuza nyumba zao, wameuza mifugo yao kuhakikisha wanaweza kulinda afya za familia zao. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, siwezi kuondoka hapa bila kusema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Wanawake oye! Najua hii ni ajenda yako Mheshimiwa Rais. Ulipoingia awamu ya sita, katika ile 10% iliyokuwa kwenye halmashauri zetu uliweza kuisitisha ili kuweka utaratibu mzuri, na umefanya hivyo Mheshimiwa Rais. Ndani ya mkoa wa Iringa Tumetoa zaidi ya bilioni 13 zimeenda kuwezesha vikundi zaidi ya 1500. Mheshimiwa mgombea, hii pesa watu bado wana matamanio, haijatosha. Lakini nikushukuru kwa Chama cha Mapinduzi ndani ya ilani ambayo imekwenda kuendelezwa, ambayo utaenda kuitekeleza utakapokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeweka wazi kuwa mifuko yote ya uwezeshaji ambayo iko maeneo mbalimbali itawenda kutengenezwa mfuko mmoja tu ambao utakuwa mkubwa zaidi, utawafikia wananchi wengi zaidi, wanawake wengi zaidi na vijana, ili waweze kwenda kujishughulisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, tarehe 29 tuna sababu kubwa, sio kwa yale tu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatekeleza, ni kwa mambo makubwa ambayo anajipanga kwenda kuyatekeleza kwenye awamu hii nyingine. Mheshimiwa mgombea, watu wa Iringa tuna utu, wanawake wa Iringa wana utu. Kwa haya makubwa ambayo umeenda kuyatekeleza, sisi tutakulipa kura ya ndio tarehe 29. Iringa oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, nawaomba tarehe 29 twende tukahakikishe tunampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge wote 7 katika majimbo ya mkoa wa Iringa, tunawapa kura za ndio, ili sasa twende bungeni tukiungana na sisi wabunge wa viti maalum tukayasimamie haya, tukaishauri serikali ili tuweze kuwaletea maendeleo ndani ya mkoa wa Iringa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ninyosheni mikono mtakaoenda kupiga kura tarehe 29. Mheshimiwa mgombea wetu, karibu sana kwenye mkoa wa Iringa. Sasa sisi Wanyalukolo lazima tupige magoti tunapoenda. Na waombeni sana kura kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.